Ya Chidi Benz na madhara ya dawa za kulevya. Rashid Abdalla Makwiro, mmoja kati ya wasanii bora zaidi wa hip hop nchini Tanzania. Watu wengi hawawezi kulijua jina hili. Huyu anafahamika kwa jina maarufu sana la Chidi Benz. Unamkumbuka Chidi Benz katika ubora wake akiwa karibu na mic? Hakika alitisha sana. Sasa basi, ukibisha, unachotakiwa kufanya ni kutafuta DVD na nyimbo zake, hasa ya ngoma Itambae ya Dar es Salaam Stand Up
Uzito mdundo wa hindi kama enzi za Sancho ni sawa na upisho goli kutoka kwa mpishi Pancho mashuhuri toka mtoto toka time ya msoto toka studio joto sahau kuhusu AC.
na Mmenisoma ya mwaka 2010 ambayo ilimpa tuzo ya kuwa mwanamuziki bora wa hip hop Tanzania. Hapo utaamini kuwa Chidi Benz alikuwa mtu hatari sana. Hadi sasa hivi naandika makala hii, Chidi Benz siyo Chidi Benz yule tena. Sasa hivi anaonekana akili yake imechoka na mwili wake umechoka zaidi, kwani yote hii ni kwa ajili ya madawa ya kulevya na kujihusisha katika makundi ambayo hayakuwa stahiki na tayari yamemwathiri kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kusababisha apotee katika muziki wake ambao tayari alishachukua nafasi ya kuwa gwiji wa hip hop nchini. Na sio Chidi Benz peke yake katika hili, wapo wengi tu ambao wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya. Hebu mfikirie TID Mnyama, halafu jaribu kukumbuka Rehema Chalamila, Ray C, jinsi walivyokuwa miaka kadhaa nyuma na walivyo sasa. Siku hizi kwanza nasikia Ray C yupo nchini Uingereza, sijui anafanya nini huko, hakuna anayejua. Kila nikitaja matumizi ya madawa kulevya kwa wale waumini wenzangu, tunaamini kuwa siku za mwisho zimekaribia, maana maovu yameongezeka. Nikitazama jinsi vijana kwa wazee wanavyozidisha maovu, ndoa za jinsia moja zimekuwa kama fashion kadri miaka inavyoongezeka. Kila nikilitazama jiji la Dar es Salaam huwa napata maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Jinsi nikiona vijana wengi ambao ndiyo nguvu kazi ya taifa, asilimia nyingi wote wameathiriwa na madawa ya kulevya. Hebu jaribu siku moja kupita katika stendi za madaladala na kuwatizama wale mateja ambao wanapiga debe. Nakumbuka mara nyingi nilikuwa nikipita katika hospitali ya taifa pale Muhimbili na kukuta utitiri wa vijana waliokuwa katika kliniki ya kuweza kuachana na madawa ya kulevya, yani methadone. Lakini nikiwa humu humu katika jiji la Dar es Salaam na kujaribu kutembelea maeneo ya Manzese, Keko, Tandale, Mwananyamala na Kinondoni, vijana ndio wamepotea kabisa katika kula dawa hizo, hadi inanijia taswira ya tamthilia Walking Dead ambayo ndani yake ni mazombi tu, au ile ya Z Nation ambayo imechezwa na kuongozwa na Mafi. Ndiyo hivyo, ukitupia jicho kulia utamwona mtu asiyeeleweka kwa sura kuwa ni kijana au mzee, huku anakwenda akisinzia, kama anaanguka hivi au haanguki, anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Ukijaribu kugeuka inakuwa ni hivyo hivyo tu, unaweza kumwona mtu haeleweki kama anakwenda au anarudi. Usishangae kwamba wanasubiri uzubaye wa kukwapue chochote mikononi mwako ili waweze kukidhi uraibu wao. Kuna ule msemo maarufu sana wa Kiingereza unaosema "A nation cannot be reformed without the reformation of its youths." Yaani kwa Kiswahili kwa kawaida unaweza kusema taifa lolote haliwezi kuendelea bila kwanza kuwaimarisha vijana wake. Baada ya kukumbuka hilo, najiuliza swali jingine nalo lisilokuwa na majibu. Kwa jinsi vijana wengi nchini wameathirika na madawa hayo, taifa linaweza kupiga hatua kwa kuendelea? Najaribu kueleza ili wale akina Pablo Escobar wa leo na El Chapo wadogo wadogo, yaani magwiji wa kuuza madawa ya kulevya nchini, washikwe na roho ya huruma kama ya yule Marekani Paul Tibbets mwenye roho ya chuma na moyo wa simba, baada ya kulipua Hiroshima na Nagasaki nchini Japan kwa bomu lake lile ambalo liliteketeza mamilioni ya viumbe wasiokuwa na hatia. Baadaye alikuja na kukaririwa na waandishi wa habari akijuta na kusema kauli ya kusikitisha sana, nimeleta nini duniani? Baada ya kuona uharibifu aliyofanya na maafa makubwa kiasi kile aliyoyasababisha. Au yule mpiga picha aliyekufa kwa msongo wa mawazo baada ya kupata tuzo ambayo ni ya makala iliyoonyesha mtoto akifariki kwa njaa, lakini yeye alishindwa kwenda kumwokoa na mtoto akafariki dunia. Sasa naye baadaye akajikuta kuwa ni mkatili kama yule rafiki yake Marekani Kueleza hapo awali. Na huyu sasa akawa na mawazo sana na kushindwa kumsaidia mtoto hadi akafariki dunia kutokana na mawazo. Basi na nyinyi nafsi ziwasute mnaoitwa madrug dealers na mapusha, ila sitaki mje kujuta baada ya kuwasababishia maafa makubwa vijana wetu. Nataka roho za huruma ziwajie kabla na sio baada ya matatizo kutokea, kama yule mwandishi na Marekani waliokuwa wakijuta baada ya madhara kutokea. Angalau mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alianzisha harakati mahususi dhidi ya madawa ya kulevya, lakini matokeo yake yamekata na kuleta ahueni tu. Kuhusu kutokomeza madawa ya kulevya ni swala nyeti, ingawa eti kisirisiri wakubwa wanahusika. Mimi sina hakika sana. Natamani sana vijana waachane na madawa hayo ili tuweze kujenga taifa moja lenye uadilifu, japo haitakuwa kazi ndogo na si ya siku moja. Kiukweli itakuwa kazi ngumu kama ya kuiaminisha dunia kuwa kuna siku kuliona jua likizama mashariki. Chidi Benz anajuta kwa nini alitumia madawa hayo ambayo yamefanya awe kama alivyo sasa, ila sitaki vijana wengi wajute baada ya matumizi kama ya Chidi Benz anavyojuta, na sitaki pia wale wauzaji wajute baada ya kuwaangamiza vijana wengi, na nataka kuona roho za huruma zikiwashika kabla ya kusababisha matatizo.